Poa vipi?
Swali.
Kama kawa?
Kama kawaida. Vipi mwana?
Fresh.
Sio, naona kama kawaida.
Kama mbona mmekaa tu hapa?
Tumetulia pia.
Babu, muda wa kazi huu unapumzika, siona mzako moja moja natoa naondoka, naenda naondoka, naenda naondoka.
Ndani hamna kazi.
Mazingira.
Hamna kazi?
Eh, kazi hamna.
Ah, mimi mbona chomo moja moja?
Ah, utakuwa dawa hizo babu yako hizo.
Haya, mwingine sasa hivi hata ngoja badilisha kajipata.
Huyo atumia kizizi mwenzenu.
Babu yake, babu yake.
Rafiki yangu jana nimepata na nini na janga huko mtaani huko.
Ehe, tayari. Shapigana na mtu ndio.
Sasa huyu Sasa mtu aina gani?
Nakujua.
Mimi nakwambia tatizo afu unanizidisha tatizo.
Tulia
Kidogo tu mwanangu.
Vipi huyu? Samahani. Mimi sijajua na mimi ngajua sasa mwongo.
Sasa hujui maumivu yako.
Kauchokoza moto huko.
Unazingua bwana.
Kauchokoza moto.
Sasa ngoja kwanza. Umeenda hospitali?
Nimeenda tu pharmacy nimenunua dawa nazitumia tumia ila Ah, kidogo afadhali ila kesho panapo majaliwa wote tutakimbia.
Hivi fresh. Kilema mwanangu.
Naomba Mungu tu.
Yaani kama ungelipigia simu tungeliamsha. Sasa kama kutia kilema mwanangu, utafanya kazi kweli? Eh? Kama fresh mwanangu, ila mimi nakuonea huruma mshikaji wangu. Kwa mazoezi, fanyisha mazoezi. Shika tai mwanangu, itakusaidia.
Poa ndugu yangu kule.
Ah, kwenye hela ndo kuchekelea chekelea tena kama naka pia.
Kwanza mengi, kwanza plug ili plug inayokamisi cha kwanza, cha pili nayo ya pili yenyewe kusafishwa hii.
Plug eh? Eh.
Kuna vitu vingi vya kufanyia kazi.
Sasa fanya kitu kimoja mwanangu.
Ah,
Wewe angalia ambacho kibovu humu kwenye bajaji rekebisha, sawa?
ndio.
Eh, mimi nakuamini mwanangu ujue. Hujawahi kuniangusha hata mara moja ujue mwanangu.
Baridi brother, sijali.
Halo? Ah, fresh fresh fresh. Ah, safi ndugu yangu. Mwanangu bajaji ipo gereji hapa babu. Sawa? Mimi nakuja. Ndio yuko fundi hapa naangalia angalia hapa mwanangu. Yaani kama sali moja mwanangu namaliza hapa sababu wasema plug sio imekufa na hii kableta nayo pia iko vizuri. Eh. Basi poa naomba msubirie basi. Basi poa fresh fresh. Kwa sasa mwanangu, fanya kitu kimoja mwanangu. Naomba uniharakishie hii kazi ishe chapo mwanangu, maana kuna mzigo itabidi niupate. Wewe angalia kila kitu ambacho hakipo sawa, weke sawa. Sawa ndugu yangu. Poa basi baridi mwanangu. Pambana basi mwanangu, au sio? Ah, baridi.
Nongwa, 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 nongwa.
Hebu nishie bwana. Hivi nataka nikuulize wewe mwanaume wewe. Wewe una vichwa viwili lakini vyote havifanyi kazi. Hivi una akili kweli wewe? Wewe unayopitia wewe uyajui. Mengine uyajui ndugu yangu. Nimekukosea nini mimi wewe? Wewe unanichimba usiku mzima, unanipindua pindua kama samaki. Nikiinuka una mimi, ukiinama una mimi. Asubuhi unaondoka unaniachia mimi 2000. Mimi mkeo mfanyakazi.
Shemeji.
Shemeji kitu gani? Wewe ndio unavyoishi na mkeo nyumbani? Wewe ndio unavyoishi na mkeo nyumbani au wewe ndio unamfundisha wewe asilipe hela? Asiniachie hela nyumbani. Unajua mimi napitia mangapi wewe?
Mke wangu ni vitu tunaweza tukavizungumza tu.
Haya hujayataka, ungeyataka usingeondoka nyumbani asubuhi kwa kunyata. Unanikimbia mimi, mimi. Unaniachia 2000 kweli?
Basi inatosha.
Natembea mimi njiani natetemeka nafikiri na degedege kisa kunichimba kwako usiku mzima. Nimekosea nini wewe?
Tunaweza kuzungumza.
Tunayazungumzia wapi? Hujataka, ungetaka sisi tungezungumza nyumbani. Umenikimbia, umekimbilia huko malaya zako sokoni, si ndio? Una malaya huko sokoni. Sasa nasema hivi, leo afe kipa afe beki. Leo afe kipa afe beki. Nitajua madhaifu yako yote. Kwa hiyo kumbe mimi nateseka kwa sababu ya malaya zako sokoni. Sasa nitakuonyesha. Usiletee wazimu tukazungumze pembeni wapi?
Sasa nini mimi hela wapi hiyo?
Naomba sogea. Wewe bwana.
Hiyo hela kazi lakini
Hela kazi mimi kwani mimi sio kazi? Nyo malaya wewe. Yaani unakusanya hela zote unakuja kuonga sokoni huku. Unajilimbwasa, unakula unapojisikia, unanenepa. Mimi nakonda. Ukirudi nyumbani baba yangu ulipokuwa huna huruma. Unataka unipande unishuke, unipande unishuke. Kama unakaza kitanda cha kamba. Una mimi yani unatembea na mimi kama konokono na jumba lake. Maana yake nini usiku mzima uchoki? Alafu asubuhi basi niachie hela maana unaondoka na niachia 2000 2000 nakula nini? Na ninakwambia hivi, ukirudi nyumbani urudi na adabu zako zilizokuwa kamili. Una vichwa viwili, naomba kwa vichwa vifanye kazi kama mwanaume mpumbavu.
Aibu naona mimi.
Ondoke bwana wewe.
Walivyo. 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 Kwa kila siku naongea neno moja tu nielewi. Basi unaona mimi nimeachia ugali pale, nimekukimbilia wewe.
Hivi unajisikia unachokiongea? Unajisikiliza kweli? Una adabu wewe?
Si mbona kababaika tena hapa?
Wewe unakuwa kama mbwa kichaa au umekuwa mbuzi mzee? Nimekuambia hivi, mimi kuwa na wewe haiwezekani hata siku moja, umenielewa? Tena ukome.
Maneno yote ya nini sasa alivyo? Mimi mwanzo kila siku mimi nahangaika na wewe. Mbona nielewi?
Na hili jambo sitalifumbia macho, lazima mdogo wako alijue. Mbwa wewe.
Nisikize kwanza mdogo wangu tena nakujaje tena haya?
Kwanza uko sina muda wa kusikiliza mimi, mshenzi wewe, shetani mkubwa wewe.
Walivyo, nisikize. Walivyo.
Hebu punguza pressure kwanza. Basi. Hata maji yenyewe hayapandi.
Lakini kwa nini unamfanyia mume wako hivyo?
Yaani wewe hujui tu. Yaani mwanamume nimemchoka. Unajua kumchoka? Nimemchoka kama nguo yangu ya ndani iliyochakaa. Hey.
Ni mume wako wa ndoa lakini yule.
Yaani kama kungekuwa na uwezekano wa wanaume kubadilishana, mimi wangu ningemgawa bure. Bure, singetaka hata shilingi 10. Matukio anayonipiga nayo yule baba, hapana, sijawahi ona. Huduma zenye hafifu, anagubu yule wewe. Wewe hata ni kwazima wewe, lazima utanirudishia muda huo huo. Bwana anaongea yule. Sijapata kuona. Hey.
Hapana. Mimi natumaini kabla hamjaoana mlikaa mkachunguzana, mkakubaliana ndipo mkaoana. Lakini sasa hivi mmekuwa mnadhalilishana. Hivi kweli vile kumfanyia mume wako vile kweli?
Mtu anapolitaka lake anakujaga mikono iko nyuma. Akishafanikiwa tu mikucha sasa anavyoanza kuichomoza ndo alivyokuwa yule. Alikuwa mtaratibu, alikuwa mpole. Mama mama, kila siku zinavyozidi kwenda ndo huyo sasa. Alikuwa ananikanyaga na kanda mbili, sasa hivi ananipanda na sukuna kichwani. Hey, unacheka?
Sawa, lakini masuala hayo ni ya kukaa mkayaongea, sio kwenda kumdhalilisha kama vile kazini kwake.
Kile nilichomfanyia pale, ile ni trailer. Picha kamili inakuja.
Nongwa, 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 nongwa. Mtaani wanamjua kwa tabia zake mbaya, jali huyu wala yule, anapenda umalaya, sifa zote yani mbaya yeye, yani wizi, utapeli yote yeye. Twende nongwa, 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 ah, ah. Kweli nongwa jao kutwa kelele, unamfanya bando wako Mwenyewe unajisahau tuishi milele, una roho mbaya yani kwa kele. Kweli nongwa jao kutwa kelele, unamfanyia ubandu wako mwenyewe, unajisahau tuishi milele, una roho mbaya yani kwa kele. Ona ndugu wanagombana, kisa nongwa yani wanauana. Kweli nongwa hatari sana, unalipwa mabaya kuliko mema. Ona ndugu wanagombana, kisa nongwa yani wanauana.
Mwanamke sokwe na heshima anayemdharau paka mumewe, anapenda kuwa juu kila wakati makelele. Hana heshima eh? Hana nizamu eh? Hana heshima, hana nizamu. Hadi siri za ndani anawapa mashoga zake. Huyu dada ni msungo, ana laana za wazazi wake, ila hajajua, ila hajajua.
Eti anapiga ndele kwa vanga, usiku kwenda kuwanga, kumbe mtu wa majanga, ila kwa watu anavunga. Eti anapiga ndele kwa vanga, usiku kwenda kuwanga, kumbe mtu wa majanga, ila kwa watu anavunga. Nongwa, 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 nongwa.
Muntwe katikati bandu kiloba bonekana igongolo bapala ukubulaga bembe bapata kwako kilebe asi amisembe aba buli